Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na muulizaji wa swali anauliza, ni ibada gani au matendo gani yaliyopendekezwa mja kuyafanya katika usiku wenye cheo? Tutarudia kwa wewe al-akh Sheikh Ismail, utusaidie katika swala hii kwa kadri ya Allah atakavyokuwezesha inshallah. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muulizaji anauliza kwamba kuna matendo gani ambayo yameegemezwa zaidi katika kumi hili la mwisho. Kwa hiyo tutamjibu kama ifuatavyo. Katika matendo yaliyoegemezwa, la kwanza ni qiyam. Katika qiyam tutaona kwamba kuna swala za usiku hizi. Muislamu huwa takriban mwezi mzima katika makumi yote aliyotangulia huwa anakithirisha kusimamo, lakini unatakiwa katika swala hizi za usiku zinazofuata katika kumi hili la mwisho Muislamu uzidishe maradufu zaidi. Na ukitoka hapo katika masalatu athani itakuja kama ni i'tikaf. I'tikaf itajiegemeza katika Muislamu kujifunga kwa ajili ya Allah, hususan kukaa misikitini. Na tukitoka hapo katika swala tu athalith au tendo la tatu, Muislamu atatakiwa zaidi kuwa na amalun salih. Katika amalun salih Muislamu atajiegemeza zaidi na zaidi katika masala ya kukithirisha kusoma Qur'an, kuleta adhkar tofauti tofauti, na kisha pia anatakiwa akithirishe yote alikuwa ya kheri ambayo atamweka karibu na Mola wake. Na la mwisho ambalo katika masala rabi', Muislamu atatakiwa akithirishe dua. Katika masala ya dua Allah anasema ya kwamba ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Muislamu usione ajizi wala usihisi tabu, unatakiwa katika kumi hili la mwisho umuombe Mola wako kadri na kadri unavyotaka. Mola ni mwingi wa kujibu. Wallahu a'la wa a'lam.
Barakallah. Huyo ni al-akh Ismail ambaye ametuchambulia katika suala alipoulizwa hapa. Suala jingine muulizaji anauliza, tutampa al-akh Muadhi atuchambulie swala hili kidogo kwa kadri ya Allah atakavyomwezesha. Kwa nini ukaitwa au kwa nini inaitwa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo? Sheikh Muadhi, falyatafadhal.
Shukran al-akh Nasir. Inshallah swali hili kwamba kwa nini umeitwa usiku wenye cheo, kwa nini umeitwa Lailatul Qadr? Sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu ni mbili. Kwamba Lailatul Qadr umeitwa hivyo kwamba kwanza ile qadri yenyewe kwamba unapewa cheo, na cheo hicho tunajua vipi? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kuwa wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alf shahr, kwamba kipi kitakachokujulisha kwamba ni upi Lailatul Qadr, ni upi usiku wenye cheo, kwamba usiku huo cheo chake kwanza ni kwamba maana yake yani ni Lailatul Qadr khairum min alf shahr, kwamba una khairi ama maana yake yani ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Na chengine ama sababu ya pili ni kwamba maana yake yani katika usiku huo wanateremka malaika wote pamoja na Jibril alayhi salatu wassalam. Na pia katika sababu nyingine zinazofanya kwamba usiku huu ni cheo, kwamba kwa nini ukaitwa Lailatul Qadr, kwa sababu yanakadiriwa mambo yote ambayo kwamba yanatokezea katika mwaka utakaofuata, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba maana katika usiku huo mambo yote ambayo kwamba yatakayotokezea katika mwaka unaofuata yanakadiriwa, kila kitu na aksamu za riziki zote zinakadiriwa katika usiku huo mmoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik Sheikh Muadhi huyo. Tukiendelea na Sheikh Yusuf, utatusaidia kwenye swali hili la kurudia kwako, kwamba linasema kwamba muulizaji anauliza kwamba akihisi kwamba kaudiriki huu ndio usiku wenye cheo, nini afanye, au labda kitu gani aseme, au labda kama kuna dua ambayo imefundishwa au ibada ambayo nzuri atokeifanya katika huu usiku wenye cheo pindi akigundua hivyo. Sheikh, tafadhal, kwa kadri ya Allah atakatuvozesha, tusaidie suala hili kwa muulizaji. Tafadhal.
Naam, kama swali lilivyoulizwa ni kuna ibada gani au kama kuna jambo gani ambapo utakapohisi umeidiriki Lailatul Qadri nini ufanye? Katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, ana Aisha radhiallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah Araaita in alimtu ayi lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha qal quli allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni, rawahu Ahmad. Katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, Bi Aisha anasema nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaonaje nikajua jambo ambalo nitakapohisi ama nimejua kwamba nimeidiriki Lailatul Qadr, nini niseme au nini nifanye? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia quli, akamwambia sema Allahumma innaka afuwun, ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa fa'fu anni, unapenda kusamehe basi na mimi nisamehe. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha pale unapohisi kwamba au umejua kwamba umediriki Lailatul Qadr, ni vizuri dua hiyo ukaisoma, ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.
Shukran al-akh Yusuf. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha mama yetu Aminul Umma Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Shukran. Tukiendelea na maswali, muulizaji anauliza kwa nini umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umepewa hii nafasi au fursa ya kuwa na usiku wenye cheo? Umati Muhammad umepata nafasi ya kuwa na usiku wenye cheo. Sheikh Al-Akh Ilhan, tunaomba utufafanulie kwa kadri Allah atakavyokuwezesha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kutokana na swali tuliloulizwa hapa, kwa nini ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umepewa huu usiku wenye cheo ujulikanao kwa jina la Lailatul Qadr?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba umati wangu utaishi hapa duniani baina ya miaka 60 na miaka 70. Bimaana manake watu ambao wamo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana umri mdogo sana kuishi hapa duniani. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa maamuzi yake ambaye yeye ndo anajua kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukapewa huu usiku wa Lailatul Qadr. Na tumeambiwa katika Suratul Qadr kwamba usiku huu unalingana au ni bora zaidi na miezi 1000, approximation sawa sana miaka 83 kwa miezi minne. Hivyo tunatakiwa tufanye matendo mema kama sadaka, kusoma Qur'ani na mfano hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni al-akh Ilhan Ahmad Ramadhan. Allah tulipe kila la kheri pamoja na waulizaji maswali. Tukifikia hapa, tabidi tufikie ukomo wa kipindi hiki chetu, tukijitayarisha na kipindi chingine. Maswali yamekuwa mengi na muda mchache. Tunashukuru nyote ndugu kaka zangu tulioshirikiana katika kujibu haya maswali kwa kadri Allah aliyotuwezesha. Pia shukrani zimfikie director wetu Ashuremi, pongezi kwako kwa kumalizia kipindi hichi. Tumuombe Mungu, Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuna hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayna min anfusina wa min ahlina wa min al-ma'i al-barid. Taqabbal Allah ta'atikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.